Ndio.
Kesho kutwa nitasafiri kidogo nje ya nchi.
Kuna kazi gani?
Nitaenda nje ya nchi. Kuna jambo naenda kulimalizia. Nililianza naenda kulimalizia.
Jambo gani?
Eh?
Jambo gani?
Kuna jambo fulani hivi tulilianza hapa.
Lile la ndoa au?
Ndoa sasa sio nje ya nchi. Alafu usinipigishe shoti wewe. Mke wangu yuko Tanzania hapa.
Ah. Anikajua nje.
Na jambo nitasafiri hivi karibuni hapa.
Sawa.
Tarehe 20 kama 5 hivi 26. Nitasafiri inshallah niende nikamalize jambo la wananchi nje ya nchi.
Nje ya nchi inaweza ikawa Afrika Kusini, inaweza ikawa South Africa.
Ni nje, ni holiday. Naenda holiday. Ni holiday. Nitaenda mtaona.
Na mimi sasa, na mimi nikuombe utuombee dua.
Nyie Fountain Gate.
Hali yetu kidogo sio nzuri sana, tuombee dua.
Kwani mpo nafasi ngapi sasa hivi?
Nafasi haijalishi, lakini zile alama ambazo tuko nazo sio njema sana.
Pointi.
Tuombee dua.
Basi inshallah ndugu yangu. Bana kwa moyo wa dhati kabisa ndugu yangu.
Amina. Amina.
Na lakini sasa mechi mzobaki nazo.
Ndio maana nasema tuombee dua.
Mna mechi na Coast away, mna mechi nani?
Kwa sababu umeshindwa leo kutusaidia.
Mna mechi na Azam tunakuja hapa.
Kumbe kuna kusaidiana kwenye
Azam anakuja hapa.
Azam tunakuja hapa.
ligi.
Azam anakuja hapa.
Point tatu hizo kaka.
Muhimu hizo. Dua imefika.
Azam.
Basi inshallah.
Mimi najua na mechi ngumu. Kumbe una mechi na Azam rafiki yangu.
Azam anakuja kaka. Azam anakuja kaka.
Chukua point hizo.
Amina.
Yaani usijali.
Dua mmelisikia, amina, amina.
Azam usijali ndugu yangu kwa sababu wewe cha kufanya kwa Azam, mwambie we Edgar akae katikati, asikae pembeni kama leo.
Kwa hiyo tumfunge ngapi? Asikae pembeni, sawa.
Katikati wana defender wao mmoja mweupe.
Amina. Ndio.
Weka tu nyuma yake.
Ndio.
Kamwe, baada ya kumpiga chuma nne, ulikuwa unamwambia nini kijana wako pale?
Aisambuzi alikuwa amepanic mwanzo kama akawa haelewelewi hivi na nini, lakini nikamuelezea kaka, hii ni Yanga. Wewe umechukua 4, kuna wenzako wamechukua 5, wenzako wamechukua 6, wenzako wamechukua 8. Kwa hiyo jipe faraja moyoni, usijisikie vibaya. Wewe sio wa kwanza na hautakuwa wa mwisho msimu huu. Zitaendelea hizi goli. Kwa hiyo nimemfariji vizuri, amepata nguvu, naona ameshuka vizuri kuja kuzungumza. Si ndio bwana?
Nachosikitika pia chura maji yalizidi kwa alishindwa kuiva kwa wakati.
Na hicho ndio kinachowaponza hicho. Mdomo.
Chura maji yalizidi, yalikuwa mengi.
Hicho kwa sababu wewe na Mtenje mlishirikiana kwenye mdomo. Sasa hizi goli zile nne nilimpa Mtenje.
Ulikuwa uhalisia, si mbona lakini boli lile.
Naomba waandishi nizisahihishe. 2 za Mtenje, 2 za mbuzi. Mtagawana sasa mkifika kule nyumbani.
Na uzuri Mtenje aliingia kipindi cha pili, kwa hiyo zake za kipindi cha pili.
Lakini mwenyewe alikuwa anashangilia shughuli ambazo Mtenje alikuwa anazifanya.
Izipi?
Kataa hapa kaka.
Zipi mniambie shughuli gani?
Vile vishibobo anapiga pale, leta twende huku.
Ndio maana mpo nafasi ya chini. Vishibobo tena.
Kaka, kwa dua limeisha.
Hebu wewe na mimi dua ningekuombea kama ungekuwa na mechi ngumu.
Basi omba, mechi zipo.
Kama una mechi na Azam, una haja ya dua kaka.
Sio ngumu.
Wewe njoo wafunge tu hapa.
Inshallah.
Azam utawakosaje kaka? Azam.
Inshallah, inshallah.
Wewe kitu vizuri hapa. Njoo malizie ndugu yangu shughuli.
Kwa hiyo mwenyekiti, safari ya South Africa hiyo
Na safari nje ya nchi tarehe 25 26 inshallah nitasafiri kwenda kumaliza jambo.
tarehe 25 26.
Na la mwisho, wananchi wanahitaji comment yako katika ile faini ambayo ya milioni 5 imepigwa. Tumeona wanachama wa Young Africans wamechangisha mpaka jana mwalimu anatupa ripoti ilikuwa ni milioni 3, lakini leo hapo uwanjani wamepitisha vikapu. Unazungumziaje kwanza moment hiyo ya wanachama hawa kuweza kukuunga mkono?
Mimi nafikiri neno langu kubwa na thamani kwao ni asante. Walichokifanya ni mapenzi yao kwa klabu yao, mapenzi yao kwa viongozi wao. Hakuna mahala kokote ambako nilisema wanachama naombeni mnichangie, lakini kwa mahaba yao wakaniambia, mwenyekiti, sisi tutakuchangia hiyo fine, tutakwenda kuilipa kwa sababu tunaamini kosa walilofanya ni kosa katika kuipambania klabu yetu. Kwa hiyo kwenye kupambana unaweza kwa slip kidogo ukakosea hapo ukafanya hivi, lakini mwisho wa siku ni kusema asante na niwashukuru sana kwa wote ambao wamechanga. Tutakwenda baadaye kujua idadi kamili. Kama imeshafika idadi kamili, basi inshallah tutakwenda kuipeleka. Kama imezidi, maana yake iliyozidi itakuwa ni mchango wa kwanza wa Wanayanga kwenye ndoa yangu na wao ndugu yangu mwezi wa 8
Unaipeleka
Basi hongera.
inshallah.
kwa staili gani?